Kijiji cha Ludenyo Mbale, kaunti ya Vihiga zinazidi kukosa amani na usingizi baada ya makazi yao kuvamiwa na popo. Familia hizo zinadai kinyesi chao kinaathiri mimea na kinapogusa nyasi mifugo hawawezi kula, kando na kero ya kelele mchana kutwa na usiku kucha. Aidha, wamesalia kupambana na unyanyapaa kutoka kwa jamii wanaodai huenda wamefuga popo hao kwani huhusishwa na nuksi. Alan Ochanda anasimulia zaidi.
Elijah Lugalia mwenye umri wa miaka 74 amegeuka mwanasogora akitumia mbinu hii ya kupigapiga kibuyu kwa kijiti ili kuwafukuza wageni wasiotakikana hapa, ila wamekaidi hilo kwa miezi sasa. Elijah anadai jeshi la popo lilivamia kwake na tangu ujio wake limemkosesha usingizi na amani kutokana na kelele usiku na mchana, kando na kinyesi chake kinachoathiri mimea.
Popo hii ni mashetani, hapana kitu mzuri toka zamani. So naona inaangalia chini, badala ya kuangalia juu kama ndege zingine zinaangalia chini, tena haziwi ndege mzuri.
Wanapotulia mitini, wananing'inia miguu ikiwa juu, nacho kichwa kikielekea chini, na utata wake wa kuwa mnyama au ndege ukiwa chanzo cha imani potovu kuwahusu. Wanaposhtuliwa wanaruka kwa pamoja na kuteka anga hapa, huku sauti zao za kutisha zikihanikiza mandhari.
Usiku kuanzia saa 12 inaanza kuruka ikienda huko, yani mnasemaga warm up. Nafanya hivi nakwenda huko nakwenda hivi nakwenda hivi nakwenda hivi. Sasa ikifika dakika fulani inaanza kupaa polepole kama ndege aeroplane. Hata ukishika mawe unatwanga, inaruka inaenda huko, lazima inarudi, haiendi mbali, itaruka tu. Ikifika tu hapa karibu inazunguka tena inarudi kwa miti. Hapa ni maskani yake.
Maji ikipotea msituni, ikipotea kwa tapu, hauwezi kuteka maji hata mvua ikinyesha. Tunaangalia tu hivi. Imenisinya, imenisinya. Kelele hata huwezi kusikia ni nini yenye inatendeka hapa.
Kando yake ni jirani yake Albert Andambi ambaye sawa na Elijah pia mchana kutwa kibarua kimesalia kuwafukuza popo. Hapa pia kwa maelfu wameteka anga na kwa pamoja wanapaa wanaposhtuliwa.
Na shida tunayo na hii manyinya hii ni shughuli ya uchafu mingi tu, hayana faida. 3, kilele nyingi. 4, kama kuna watoto wenye kutaka kufanya studies wakati wa mchana hawafanyi sababu ya kilele. Sasa sisi wakaaji wa hapa kupanda mboga ni ngumu. Utapanda na zinahara hovyo hovyo, hiyo mboga tuwezi kula.
Aidha, wakazi hapa wanadai kinyesi chao husababisha kupofuka, huku wengine wakiwasimanga waliovamiwa na popo na kuwataja kama washirikina, kwani huambatanishwa na mikosi.
Kuna watu wengine wanaogopa, hata wengine wakifika tu hapa, mtu mwenye hajui hii ni nini, unaona mtu anaanza kupeleka miguu kando kando, anasema na hii vitu zitaniuma au zitanifanya maneno gani, mpaka mtu mwingine miguu inaogopa kupita. Lakini sisi tumeizoea sababu zinaishi.
Wakiona kama imejaa hapa hivi, ati kateni miti, ukikosa kukata wanasema wewe umefuka. Wanasemanga hiyo. Kwa maana mtoto akirusha mawe na wewe umekaa pande hii, ukisema usirushe mawe utanirusha, wanasema hiyo ni vitu yake.
Aidha, wito wao ni kwa asasi za serikali kuingilia kati kunyunyiza dawa ili kuwaondolea kero hiyo. Alan Ochanda, KTN News.
Swala nyeti hili tunatumai kwamba wataweza kupata usaidizi wanaohitaji na kwa haraka. Waziri wa Ardhi